Na mtazamaji wa Manara TV, timu nzima ya Manara TV tumeweka kambi hapa maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona hali halisi ilivyo, maji yamejaa, na miongoni mwa sehemu ambazo tumeona maji yamejaa pamoja na ofisi za UDART, na zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni zoezi zima la uokoaji. Niko hapa na inspector, nataka tuzungumze naye, atuambie zoezi hili wameanza muda gani, kwa sababu tunafahamu kwamba mvua zimeanza kunyesha toka alfajiri ya kuamkia siku ya leo, kwa maana kwamba tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa tuko hapa maeneo Jangwani, tuzungumze na jeshi la uokoaji, watuambie kitu gani hasa ambacho kinaendelea hivi sasa.
Asante, naitwa Inspector Herman Edwin Mjegele, natoka Zimamoto Lugalo. Tulipewa taarifa ya maokozi saa 3:06 Kigogo Randaba. Tukatoka hapo tukaenda Kigogo Randaba, tukawakuta kweli watu wako juu, tukawaokoa, tukatoka nao. Tulivyotoka kule tukaja Jangwani. Kweli Jangwani tumefika, mmeona watu wanaokolewa.
Na pengine zoezi hili la uokoaji kwa hapa Jangwani, tumeona mmekuwa mkiokoa baadhi ya watu ambao walikuwa pale kwenye ofisi za UDART. Pengine mpaka hivi sasa mmeokoa watu wangapi ambao walikuwa kwenye hizo ofisi?
Watu waliokuwa pale ni 13. Tumeokoa watu 8. Bado timu nyingine wanaenda kuwachukua waliobaki.
Na pengine kuna wote ambao wameathirika kutokana na haya maji ambayo yamejaa kwenye ofisi hizo?
Hakuna walioathirika, wote wako salama. Wote wako salama. Ndio.
Wito wako kwa jamii kuhusiana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha?
Wito wangu kwa UDART, ukiona maji yanaingia, wanatakiwa wao waondoke, waache majengo mapema. Kwa sababu sio mara ya kwanza hiyo, ni mara nyingi maji yakiwazingira wanakuwa wako hawana msaada wowote, lakini wakija kwetu tunawachukua, tunawasaidia, tunawatoa. Kwa hiyo wao watakiwa wao makini, kwa sababu maeneo haya ni maeneo hatarishi, maeneo ya maji. Kwa hiyo anatakiwa kiongozi wao awe makini na maji.
Na pengine katika uokoaji wenu kuna watu ambao wameathirika moja kwa moja, kwa maana kwamba tunavyozungumza hivi sasa wako hospitali?
Hapana, hapana. Wote wako salama. Timu wote wako pale tuliookoa, wote wako salama. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na baada ya kuzungumza na inspector kutoka jeshi la polisi la uokoaji, nipo hapa kuzungumza na wafanyakazi wa UDART ambao wameokolewa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu.
Tatu, tuambie kwanza imekuwaje kuwaje mpaka umeenda kuokolewa kule? Tunafahamu kwamba kwa alfajiri ya kuamkia leo mvua zilikuwa zinanyesha, na tuambie pengine hizi mvua wakati zinanyesha zikukuta ofisini ama umeenda ofisini kabla mvua zilikuwa hazijanyesha?
Yaani nimeenda kabla ya mvua.
Kabla mvua. Wakati unakuja maji yalikuwa hajajaa?
Yalikuwa hakuna kabisa.
Hakuna. Kwa hiyo maji yameanza kujaa muda gani ofisini?
Yameanza kuingia kuanzia saa 3 hivi, yalikuwa yameingia kidogo.
Na ofisini mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 10.
Mlikuwa 10. Na pengine kuna yeyote mwenzenu ambaye mpaka sasa hajajulikana alipo kutokana na maji kujaa ofisini?
Hapana, wote tumepatikana.
Mko vizuri.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Edwin.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameokolewa kutoka kwenye ofisi za UDART, maana kwamba ni mfanyakazi kwenye ofisi za UDART. Pengine tumezungumza na msemaji wa jeshi la polisi, amesema kwamba wamekuwa wakitoa mara kadhaa onyo kwamba mnapokuwa mmeona mvua zimenyesha, mjitahidi kutoka kule mapema. Pengine wewe mpaka nakuta hiyo hali ulikuwa katika hali gani?
Tukajua mvua za kawaida tu, labda itaacha tutaondoka. Tukajua hivyo kama kawaida kila siku.
Moses Makwaya. Tabu tunapata adha kama inapotokea hali ya mvua hivi, tunategemea sana njia kuja mjini kujitafutia riziki. Sasa tunapokwama hivi inakuwa changamoto. Kama mfano mimi nimetoka Mbezi, Mbezi tumelipa nauli 1250 kwa mwendokasi, lakini imeishia Magomeni. Kwa maana imeniathiri hapo kiuchumi kwamba hapa tena nimevuka tena kwa mguu kwenye maji, afu natafuta usafiri mwingine wa kunipeleka kivukoni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie kwa umakini sehemu, sababu tumeona wenzetu wa Wasibu wamewekewa daraja pale la juu. Tumeona hapo Ubungo limejengwa daraja, tumeona Tazara limejengwa daraja. Sasa kwa nini hapa inawashinda miaka yote kujenga daraja? Ili jambo linajirudia, kwa sababu mvua yenyewe sio mvua nyingi, ni mvua ya juu, maji yanatoka juu, sio mvua ya hapa, tunakwama. Kwa hiyo mambo mengi yanasimama. Sababu hata ukiangalia kule unaona raia wengi wamebaki kule, ya maana shughuli za uchumi haziendelei, zimesizi. Kwa hiyo serikali waliangalia hili swala kwa umakini zaidi. Ni hayo tu maoni yangu.
Na mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa hapa maeneo ya Jangwani na mimi niko hapa kwenye kituo cha mwendokasi cha Jangwani, ambapo baada ya kufika hapa tumeshuhudia zoezi zima la uokoaji likiendelea la wafanyakazi wa UDART ambao walikwama kutokana na maji kujaa katika ofisi hizo. Lakini pia tukazungumza na inspector kutoka jeshi la uokoaji akazungumza jinsi ambavyo zoezi zima linaendelea na kututhibitishia kuwa hakuna kifo chochote ama majanga yoyote ya vifo ambayo yametokea kutokana na maji kujaa. Lakini kama unavyoona gari tayari linaondoka, kwa maana kwamba zoezi la uokoaji limekamilika. Lakini pia baada ya kuzungumza na wale ambao ni waathirika wa maji hayo ambao yamejaa kwa ofisini, tukazungumza na wanafunzi ambao tumekuwashuhudia hapa, nao wameshindwa kuendelea na safari ya kuelekea makwao baada ya maji kujaa na wakisubiri vifaa kwa ajili ya uokoaji. Mimi naitwa Yusuf Joel, hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera ilikuwa Node 7. Kunako peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Manara TV, lakini kwenye YouTube channel yetu tunapatikana kama Manara TV. Usisahau kusubscribe, like, share na comment.